Pia amefurahi.
Nataka kuambia tu Kelong, nataka kumwambia tu
Hey, Amorim bana ana change lives
Kelong,
nataka kuambia tu Kelong, Kelong,
kweli.
you see Kelong,
Sasa nako kwa show na smile tu.
Mpaka Carson amekuja show.
Kelong
Kelong.
Ehe.
ni kama ile line yenu imepotea kwa nini kwa logo.
Unaona nini Kelong? Unaona nini Kelong?
Oh yeah, niambie.
You see, you cannot win a game with the tracking Tosin on a defense. So you see, you're making a lot of jokes with that defense line. Then you want to win. You cannot win. The same way that you cannot
We cannot win what again? We cannot win what? Najua ku lose games haimaanishi you cannot win anything. Hiyo ndo lazima mjue.
Losing against a team that has ascended from the championship to the EPL.
Losing games yeah, but siko namba 2, siko juu yenyu. Tulieni pia.
A hammered, but it
But they are the champions.
Hao ndio wako kwa title race.
hammered you.
Mnasema nini?
But it
Si hata wewe Aston Villa
But they are the
hammered you.
iko juu yako.
champions. They are the champions being won by a championship.
Iko juu yenyu lakini eh?
Aston Villa iko chini yetu. Aston Villa siko juu yenu.
But it hammered you. It hammered you.
Lakini remember when it matters most is when ku lose games haimatter. Let me tell you.
Sure.
So what matters is when it is important. Do we lose the games? Kama just remind you pale Club World Cup we lose two games. Ama ilikuwa ngapi, Alex? To lose against Flamengo.
Yeah, Flamengo
But we yeah, na tukashinda. So it doesn't matter if you lose. What matters is you lose in the important games. Kaa Sunderland siku lose hiyo haitubabaishi. So the tulieni, tulieni.
This is a marathon, Kelong. It's not a tournament. It's a marathon. It's not a tournament, my brother.
Alafu pia najua teams kubwa zinacheza Carabao on midweek.
midweek.
Sasa Man U mna relate mnacheza mko 7 days mnangojea game, eh?
Niliambia Kelong, Jalala, niliambia Kelong amerudishwa factory setting.
Eh?
Sasa lazima aongee kuhusu history. Lazima aongee history.
Ah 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 ah.
That
Sisi masaibu yetu is well understandable. Number one, our defense, our proper defense haiko, that is all will. So we'll struggle, hatuku blosser that part. Kule attacking pia hatuna our main man. So we are just basically surviving. Lakini shida ni wacha tu survive saizi. Tukikuja when our guys are back, mtapenda, mtapenda. And they'll be back by February, March huko when it matters most. Hapo ndo mtaona tuko na UEFA Champions League, mtashindwa tulishinda aje. And you come.
Actually, no, Liam Delap, I think, will be back midweek, kasi midweek weekend will be back in training.
Yeah, because we're clearly missing Liam Delap, that inafanya Joao Pedro a struggle. So I think by December we should have hit the ball running. But sasa Jalala
And why are you not talking about Garnacho? Sijasikia mtu wa Chelsea akiongea kuhusu Garnacho. I've not heard any comment about Garnacho.
Gacho jua we have to wipe away the hiyo system ya Manchester United. Hiyo it's taking us a bit of time kutoa hiyo some cobwebs ya Amorim.
Huyu ataonyesha majambo tu.
Tuambie here we play good football. We just don't play. We just don't run aimlessly. We just don't shoot aimlessly. So tutatoa hiyo cobwebs kidogo. We give us time. Tuta mold him into a world class footballer. Just give us time to cook him. Sasa tuongelee kuhusu Garnacho. Sasa sijasikia Jalala akiongelea kuhusu Man City. Mbona mlichapwa?
Ah, sasa tulikuwa tunaenda next.
Jalala tuambie.
Sasa hata tujaongea kuhusu Man U, tulikuwa tunatoka hapo. Sasa
Oh, mtoto ongea Man U tayari, si mmeshinda bwana.
Uko na joto Kelong, uko na
Si
lazima tuliongea, tunaenda game by game, si tuko Saturday.
joto.
Sasa tuende Sunday next.
oh, oh.
Okay, basi Jose, Jose story then let's talk about also the United versus Brighton game. And for years hamjakuwa mkichapa Brighton, but this weekend hapo you guys mlichapa Brighton a 4-2 victory hapo, and Mbeumo hapo, Mbeumo was the star of the show. And for me naweza sema what's changed about United is that the keeper Senne Lammens is not making the mistakes that Onana makes. Kama ukiona hiyo game ya Liverpool, there's a chance that Isak had a chance one on one.
And Isak failed to score. Hiyo kama ingekuwa Onana hiyo hata hakuna kufikiria mara pili, ingekuwa ni bao. So Lammens is the thing that I like about him is not making the mistakes Onana alikuwa na make. I'm not saying he's the best keeper, but at least he does the basics hapo kuwasaidia hapo nyuma with some saves and not making silly mistakes up the back. And niseme aje, I think right now the tactics za Amorim zimeanza ku sink in kidogo. I thought this Brighton game was done, you guys are going to lose, but I think right now defensively mnajistructure vizuri and you guys.